What's up everybody, my good name is Archibald Maithia. Kama kawaida, kama dawa, sasa kuambia mbele ni salama kwa sababu hakika mbele ni salama. Ladies and gentlemen, remember this is BMW Live Show, and before I introduce my super guest here, ladies and gentlemen, remember this video is proudly sponsored by Baldman Airbnb Kenya. Kama uko maeneo ya Nairobi, Mombasa, Eldoret, any big, big cities that you know, mazi. Remember you can holler us on Instagram Baldman Airbnb ama Facebook Baldman Airbnb, TikTok ni Baldman Airbnb. Mazi, tukupe mahali unaweza kaa ama place unaweza lala. Usipeleke manzi yako out pale kwa msitu, usipeleke manzi yako kwa lodging manzi, hata kutoka huko na kunguni. Mimi nakupea mahali safi, mahali security iko tight. Baldman Airbnb got you covered. Ladies and gentlemen, tuko maeneo fulani tumepatana na one of the biggest content creators, na mimi nitampea chance ajiintroduce na seme yeye ni nani kweli. Inakuwaje bro?
Niko fiti. So,
Salimia watu wangu.
what's up good people? It's your guy Ruley. Ruley is Ruliey on every social media platform. Instagram, TikTok.
Ya, kwa mtu anakutazama mara ya kwanza, Ruley ni nani?
Ruley, it's a cool guy, a content creator first, a film director. Yeah, I'm a film director, a content creator. Just that.
Content creator, labda unafanya content gani?
Me I do street interviews. Yeah.
Mimi nilikujua ukifanya street questions. Mbona ulitwist?
Mtu anaendanga na vibe, like vibe, kuna vibe yenye unaona wase wana take. Like alafu ukianza content unafanyanga different different. Huwezi anza content alafu stick unasema mi nafanya hii content pekee. Unacheki. Unaanzanga content, unaanza content, unakuwa na show, uko na street content, uko na nini, mpaka yenye unaona wase wako wana vibe na kitu gani.
So wewe uliona wanakataa maswali kabisa ama vipi?
Azi, maswali wako fiti, like watu wanataka kujua the street questions, like wako na vibe ya hiyo.
Labda kwa journey yako ya content creation, nini inakupeleka chini unaona kabisa huwezi endelea, unaamua wacha kwanza ni tulie ama ni change content yangu? Nini ni challenge kubwa?
Acha kwanza niseme hapo, kuachana siwezi achana na content, but content si rahisi. Like inataka mtu roho ngumu. Like si kuja leo na udhani uta trend. Ni ung'ang'ane, ung'ang'ane mpaka ijipe. Si kurahisi. Pia unajua si kurahisi side yako.
Kwangu ni rahisi.
Si kurahisi.
Kwangu ni rahisi.
Ni rahisi. Sawa we basi uko na favor basi. But kila kitu, hakuna kitu ya bure. So content creation ni unang'ang'ana tu.
Aya, kwa mtu anakutazama siku ya leo anataka kufanya content kama yako ama labda anataka kufanya street quiz kama zako, utamwambiaje?
Mi naambia tu msee aanze. Ujitume ama utatumika. Sida ujitume ama utumike. Na hakuna option. Hauna option, ni ujitume tu. Juu acha nikwambie msee. Kwa hii maisha ukikosa nini? Ukikosa kujituma lazima utatumika, sababu like huwezi, hii ni Nairobi bana. Ni shamba la mawe. Yeah.
Okay, kwa trending issues nimeona dem fulani amesema dunia inaisha on Monday, that is on is it 20th ama 17th? Tuko date?
Date, I don't know, 17.
Okay, wamesema dunia inaisha next week Monday. Sijui kama umepatana na hiyo video na kama umepatana nayo wewe unaichukuliaje?
Nimecheki.
Umeuza vitu?
Hai wewe msee, wacha bana. Dunia itaisha ni Mungu kusema. You know, saa hizi kuna vitu zinaitwa clout chasing. Everyone anatafuta trend yake. Like kila mtu anataka kuwa relevant. Unaona? Na unaambia like wanataka kutengeneza fan base na kitu watu wasio wanataka kusikia. Unaona? So mimi hiyo naweza sema tu ni clout.
Lakini anasema anaongeleshwa na Mungu. Ni prophetess.
Wapi? Ule demu ukimwangalia, umeona prophetess amevaa wig.
Acha hizo bana, Mungu anaweza ongelesha anyone.
Mungu hawezi ongelesha mtu ako na wig. Mtu ako na sidhani.
Acha hizo bana.
Ai, wig bana, wewe wacha.
Kuna watu walipatana na hiyo video na wakaamua kuuza vitu zao, labda wakaamua dunia inaisha. We, sijui unaweza waambia je wenye wamesha already muelewa na wakamsikia.
Mimi naweza waita madanda. Mafala.
Wewe uuzi vitu?
Nauza nini bana?
What if dunia ishe?
Mimi Mi dunia ikiisha ni sawa, ni maamuzi ya Mungu, lakini mi sitauza. Unasikia ya dunia utaiacha hapa duniani, unaona? Hadi unaweza uza hizo vitu, dunia iishe na uko na hiyo pesa utaitumia wapi?
We, hayo ni maoni yake, si maoni ya BMW Live Show na si maoni ya Archibald. Aya, so wewe ni mtu unakaa namna gani behind the cameras?
Mimi tu ni msee, mi hivyo tu nakaa naishi tu hivyo, introvert tu hivyo tu.
Okay, nini unafanyanga behind the cameras?
Mimi behind the camera saje sasa like
Wakati ya urekodi street quiz.
Mi like mi ni msee like anapenda kuchill tu. Kuchill.
Sherehe.
Sherehe. Manze sherehe. Siko into sherehe that much, ina determine ni sherehe gani.
Haya, ongelesha mafans wako hapa YouTube, ongelesha mafans wako wa TikTok na Instagram na wenye wanakujua na wenye hawakujui na wenye hawakujui bado uongeleshe.
So mi naweza waambia tu watu support manzi. Wanaona kazi yetu tunajituma. Wasubscribe kwanza kwa hii YouTube channel. Kwanza kama huja subscribe umepita hapa na huja subscribe, kwanza you subscribe, you hit that subscription button. You support our guy here. Alafu manzi unifollow kwa kila social media platform. My name is Ruliey. Ruliey is R U L I E E Y. Ruli underscore on every social media platform. Lakini ukisearch tu Ruliey, R U L I E E Y, TikTok, Instagram utanipata.
Haya, mimi nitakuwish all the best mazee in your content creation journey. Keep going, keep going siku zote.
Siku zote.
Tunaweka God mbele, si ndio hiyo?
Above all there is God.
Yeah. Haya, kabla nikubali uende, sitakubali uende of course, kabla ufanye kitu moja yenye kila mtu kuja kwa BMW Live Show ufanya.
Gani?
Angalia kamera waambie mbele ni salama.
Mbele ni salama.
Wow, thank you guys.
Mbele.
Thank you guys for watching. This has been a show, BMW Live Show with me, Archibald. By the way, road to 10,000 subscribers. Let's meet next time, same place, same time. Boom.